Tunazima zote. Nawashukuru ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Dodoma. Namshukuru pia kwa kutuwezesha kushuhudia chama kikubwa kuliko vyote nchini, chama chetu cha Mapinduzi kikitimiza umri wa miaka 48. Kinatimiza umri huo kikiwa imara zaidi, kikubwa zaidi na kinachotumainiwa zaidi ndani na nje ya Tanzania, barani Afrika na kote ulimwenguni. Hongereni sana wana CCM. Ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kuipongeza Secretariat ya Chama cha Mapinduzi na wote waliosaidiana nao chini ya uongozi wa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho haya. Licha ya pilikapilika za maandalizi ya mkutano mkuu maalum na uliokuwa wa aina yake uliomalizika hivi karibuni, Secretariat imeweza kutukutanisha tena hapa Dodoma katika maadhimisho yaliyofana sana. Hongereni Secretariat. Aidha, ni upongeze uongozi wa mkoa wa Dodoma, wanachama wa Dodoma kwa ukarimu wao na kamati ya ulinzi ya mkoa kwa kuendelea kutuhakikishia usalama wetu tukiwa Dodoma. Niwapongeze pia Umoja wa Vijana wa CCM kwa hamasa kubwa. Vijana oye! Haya, nawapongeza kwa hamasa kubwa mlioifanya kuelekea maadhimisho haya. Hakika mlizima zote na kuwasha kijani. Kwa namna ya pekee nipongeze jumuiya yangu ya UWT kwa kongamano mlilolifanya kama sehemu ya maadhimisho haya. Kina mama moto moto. Nitumie fursa hii pia kumpongeza makamu mwenyekiti ndugu Stephen Wasira anayoendelea kwa kazi kubwa anayoendelea nayo tangu tumkabidhi majukumu yake mapya. Ametuthibitishia kwa mkutano mkuu haukukosea kumchagua kwa kura nyingi. Ndugu Wasira, asante. Naendelea na mizunguko kuwaelimisha wana CCM lakini pia wananchi. Ndugu zangu, ni furaha na fahari kubwa kushuhudia Chama cha Mapinduzi kikiendelea kushamiri na kutoa uongozi thabiti kwa nchi yetu. Tangu kuasisiwa kwake, Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuwa chama cha kuwaunganisha watu na kuhubiri umoja, kwani chimbuko lake ni umoja vile vile. Baada ya kuunganisha chama cha TANU na chama cha Afro Shirazi Party, CCM imeendelea kubaki katika msingi wa umoja huo na kuwa nguzo imara ya kudumisha amani na mshikamano wa taifa letu. Msingi huo wa umoja pia umeifanya CCM iendelee kuaminiwa, kuthaminiwa na kutumainiwa ndani na nje ya Tanzania. Moja kati ya ahadi zetu wana CCM inasema kwamba tutaitumikia nchi yetu na watu wake wote, ahadi ambayo tunaitekeleza kwa vitendo na imeifanya CCM iendelee kuaminiwa na wananchi kwa kuipa dhamana ya kuongoza serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Aidha, kupitia imani yetu kuwa binadamu wote ni ndugu na Afrika ni moja, CCM imeendelea kuwa tumaini kwa Waafrika wenzetu. Tunapotimiza miaka 48, nataka niseme kuwa CCM haitabadili itikadi yake ya kutumikia watu wote na imani yake kwamba binadamu wote ni ndugu zetu na Afrika ni moja. CCM oye! Ndugu zangu, kuaminika kwa Chama cha Mapinduzi hakujatokea tu, bali ni matokeo ya jitihada za kushughulikia matatizo ya wananchi kupitia utekelezaji wa ahadi zake zilizomo kwenye ilani ya uchaguzi. Ahadi za kujenga uchumi imara, kuimarisha huduma za kijamii, kujenga miundombinu mbalimbali na kujenga mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji, vyote hivyo vimekuwa ni kete ya imani ya chama ya wananchi kwa Chama cha Mapinduzi. Tumetekeleza ahadi zetu, wakati mwingine katika mazingira magumu kama ilivyokuwa kwenye kipindi hiki ambapo dunia imekumbwa na changamoto za kiuchumi, janga la Uviko, lakini pia vita vilivyoko katika kanda mbalimbali ulimwenguni. Kwa kuwa CCM inatekeleza ahadi zake tangu mfumo wa vyama vingi urejeshwe nchini miaka 33 iliyopita, wananchi wa Tanzania wameendelea kuwapa dhamana au kukipa dhamana Chama cha Mapinduzi kuongoza taifa letu katika pande zote mbili za Muungano. Tukiangalia kazi tuliyoifanya katika kipindi hiki, ninaamini kuwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa 2025 hali haitokuwa tofauti. Watanzania wataendelea kutupa dhamana ya kuongoza serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. CCM oye! Pamoja na hali hiyo, tusibweteke. Ndugu zangu, pamoja na hali hiyo ya kujiamini na kwamba CCM ndio chama kikubwa na tuna matumaini makubwa kwenye uchaguzi ujao, tusibweteke. Tunatimiza miaka 48 katika mwaka wenye vuguvugu la uchaguzi mkuu nchini. Kama nilivyosema kwenye mkutano mkuu maalum uliomalizika hivi karibuni, tusiruhusu kunyemelewa na kiburi cha kuwabeza wapinzani wetu, lakini pia tusiingiwe na pepo la kuwaogopa. Tuendelee kulinda heshima na imani tuliopewa na wananchi ya kuliongoza taifa letu. Hivyo basi, tunapoadhimisha miaka 48 ya uhai wa chama chetu, tuwahakikishie wananchi kuwa CCM imejipanga kuendelea kutoa uongozi thabiti kwa ustawi wa taifa letu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wana CCM wenzangu, ndugu wana CCM wenzangu, demografia ya nchi yetu na mabadiliko ya kiteknolojia vinatuonesha kwamba kukubalika kwa Chama cha Mapinduzi na hatma ya kesho yake vitategemea sio tu ilichowahi kukifanya zamani, bali inachokifanya leo. Japo historia yetu ina nafasi kubwa sana, lakini haitakuwa kete peke yake ya kutufanya tuendelee kuchaguliwa. Huko tuendako, inatupasa tujipange kupimwa kwa sera, mipango na kazi nzuri tunazozifanya na namna tunavyoleta matokeo au matumaini kwa wananchi. Mwelekeo wetu kwa miaka mingi ijayo utategemea kasi yetu ya kubaini changamoto mpya na kunyumbulika kwa wakati katika kuzitatua. Kwa mfano, Chama cha Mapinduzi kimekwisha baini changamoto kubwa ya ajira kwa vijana na inatambua kuwa hii ni changamoto ya dunia nzima. Hivyo tumeanza na mabadiliko kwenye sera yetu ya elimu na mafunzo ili iweze kuwajengea ujuzi na utaalamu watoto wetu. Tunataka elimu inayotolewa kwa vijana wetu iwape ujuzi wa kuweza kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo kwenye maeneo yao. Pamoja na mabadiliko hayo ya elimu au sera ya elimu, serikali pia inaweka programu na mipango mbalimbali ya kuboresha mazingira ya biashara nchini ili kuvutia mitaji zaidi ya uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi ili vijana wetu waweze kuajiriwa na kujiajiri kupitia mazingira hayo bora ya biashara. Vile vile tunafanya jitihada za makusudi kufanya uwekezaji kwenye sekta ya michezo, sanaa na burudani. Uzoefu kutoka nchi nyingine umetuonesha kuwa sekta hizi zinatoa mchango mkubwa katika ujenzi wa uchumi na kwa kweli zinategemea au zinatengeneza ajira nyingi rasmi na zisizo rasmi. Aidha, tunafanya jitihada kubwa kukuza ufanisi katika sekta za utalii na kuimarisha uchumi wa buluu kwa kuwa zimeonyesha uwezo mkubwa wa kutoa ajira kwa vijana. Zaidi ya hapo, Serikali ya Chama cha Mapinduzi inabuni programu mbalimbali zinazolenga kumjengea uwezo kijana aweze kujiajiri mwenyewe na kuweza kuajiri wenziwe. Kupitia programu kama za Jenga Kesho Iliyo Bora au BBT kwenye sekta ya kilimo, mifugo, madini na nyuki, vijana wanajengewa uwezo, wanapewa mitaji na nyenzo za kuweza kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wenzao. Programu na mikakati ya aina hii yenye dhamira ya kutafuta majibu ya changamoto za wakati husika ndizo zitatupa uhakika wa kesho ya chama chetu. CCM oye! Jambo jingine la kutuhakikishia kesho bora ya Chama cha Mapinduzi ni kuimarisha zaidi jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Vijana oye! Haya vijana, asante. Asante vijana. Ni lazima tuwekeze kwa vijana na kuwajengea au kuwajenga kiitikadi ili waielewe vizuri siasa ya nchi yetu na misingi ya kuanzishwa chama chetu. Leo tunapowaona wakina Mzee Kikwete hapa, wakina Mzee Wasira, wakina Nchimbi na mimi mwenyewe na wengine wengi tunaojivunia uongozi wao, wote hao ni matokeo ya malezi mazuri walioyapata kutoka Umoja wa Vijana, pengine watano na Chama cha Mapinduzi. Kesho salama ya chama chetu, kesho salama ya chama chetu na nchi yetu itahakikishwa kwa vijana wetu kujengewa uwezo ndani na nje ya nchi ili waweze kujipanga kitaasisi na waweze kupambana kwa hoja na yeyote mwenye hoja hasi kwetu. Ni lazima Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi iendelee kuimarishwa kimkakati, kwani hawa ni hazina ya chama chetu. Hivyo ni lazima wajengewe uwezo. Vijana oye! Aya, tusikilize vijana. Ni lazima vijana wetu wajengewe uwezo, wapikwe kiitikadi na katika mazingira ya dunia ya sasa. Vijana hawa wakikua ndio wanaoimarisha jumuiya za UWT na jumuiya ya wazazi. Kwao ni vyema kuwapata katika jumuiya yao, kuwatengeneza vyema katika jumuiya yao, na wanapokuwa waje kuwa wanachama wazuri wa jumuiya zile kubwa wazazi, lakini na UWT. Ndugu zangu, nimezungumzia nafasi ya Chama cha Mapinduzi kihistoria, nimezungumzia wajibu wetu kwa miaka ijayo. Sasa nizungumzie wajibu wetu kwa jambo lililo mbele yetu, yaani uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani. Faraja yangu ni kwamba Chama cha Mapinduzi kina mtaji mkubwa unaotokana na kukubalika kwake kutokana na utekelezaji mzuri wa ilani ya chama chetu. Tuna wingi wa wanachama. Chama cha Mapinduzi sasa kina zaidi ya wanachama milioni 12. Lakini mbali ya wanachama kina wapenzi wengi sana. Lakini jengine tunalojivunia ni upana wa mtandao wetu unaotokana na jumuiya zetu na umadhubuti wake unaotokana na organization yetu. Jinsi tulivyojipanga, jinsi chama kilivyo, ngazi mbalimbali, hayo ni faida kwetu tukiyatumia vyema. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, tutaendelea kujiimarisha zaidi ndani ya chama. Kwenye mkutano mkuu maalum uliopita, tulieleza jinsi tulivyokwisha kukiwezesha chama chetu katika ngazi mbalimbali kwa nyenzo muhimu za kufanyia kazi ikiwemo usafiri. Tunataka kuona viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanawafikia wananchi, kuwasikiliza na kutatua changamoto zao. Lakini katika hatua nyingine, kichama tumejipanga na matumizi ya TEHAMA ili kukuza mawasiliano au kurahisisha mawasiliano. Chama sasa makao makuu inaweza ikazungumza moja kwa moja kwa kuonana. Katibu mkuu anaweza akashiriki mkutano wa kamati ya siasa kwenye mkoa kwa kuonana na hata kwenye wilaya. Kwa hiyo niwaombe viongozi kutumia mfumo tuliouweka ili kuwasiliana, kupeleka taarifa kwa haraka na kupata taarifa za mapema. Lakini jengine ninalotaka kulihimiza hapa ni chama kufanya vikao vya mara kwa mara kujadili utekelezaji wa shughuli za chama katika ngazi mbalimbali na kuweka mikakati ya ushindi. Tunataka kuona jumuiya za chama zikiongeza uungwaji mkono wa chama chetu kwa kuyafikia au kuwafikia wanajumuiya zao, vijana, wanawake na wazazi kwa njia za kisasa na njia za uhakika. Nataka niwape mfano. Mfano mmoja ambao umefanya vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi kama mwenyekiti niliwatumia wanachama wangu wote message ya kwenda kujiandikisha kwenye madaftari ya kupigia kura kwenye serikali ile. Na nashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla waliitikia wito ule. Kwa hiyo jumuiya zinaweza kufanya hivyo hivyo kuwafikia wanachama wake. Ulipokea babangu, eh? Asante sana. Kipindi hiki ndugu zangu, kipindi hiki ni muhimu kuongeza kasi ya kuwatembelea wananchi na wanachama wetu na kuwafahamisha kuhusu namna serikali yao ilivyotekeleza ilani ya chama chetu. Ni dhahiri kuwa kila mwana CCM analo la kusema katika kata yake au kijiji chake. Hakuna tulipoacha, kila mmoja analo la kusema. Kila mmoja anazo sababu za kutamba kwa ajili ya utekelezaji wa ahadi za Chama cha Mapinduzi. Tukayaseme mazuri yote yaliyofanywa na serikali yetu. Nilikuwa natupa macho kwenye mabango, nikaona bango la chuo. Bango la chuo linasema mama asemewe. Kwa hiyo kama wanafunzi wamebeba hilo jukumu, niombe viongozi wa chama ngazi zote twende tukayasemee mazuri yetu. Katika kipindi hiki pia tuhakikishe tunaainisha ahadi zote zilizotolewa na Chama cha Mapinduzi kwa wananchi na kubainisha zile ambazo hazijatekelezwa ili tuweke mkakati wa kuzitekeleza, na kama haiwezekani basi tuzitekeleze katika kipindi kijacho. Tuwe na majibu ya kueleza wananchi sababu za kutokutekelezwa. Tuendelee na zoezi la kuongeza idadi ya wanachama tukitambua kwamba wanachama ndiyo mtaji wa chama cha siasa. Wanachama ndiyo mtaji wanaokuhakikishia ushindi, kwa sababu huo ndio mtaji wako, ndio mavuno ya kura zako. Kwa upande mwingine, makatibu wa mikoa wahakikishe wanachama wanaelimishwa kuhusu mabadiliko ya katiba yaliyofanyika, katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi yaliyofanyika kwenye mkutano mkuu, ambayo pamoja na mambo mengine yaliongeza wigo wa ushiriki wa wana CCM kwenye upatikanaji wa wagombea wa udiwani, ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi. Ni vyema mabadiliko haya yanayopanua demokrasia ndani ya chama yafahamike ili wanachama wasije kubabaika kipindi mchakato utakapoanza. Zaidi ya niliyoyasema, katika kipindi hiki jambo muhimu ni kwa sisi viongozi kuhamasisha vijana wetu kwenda kujiandikisha kwenye daftari la Tume ya Uchaguzi. Hilo ndio muhimu zaidi, kwa sababu kama humo kwenye daftari hutapiga kura. Kwa hiyo tuhimize vijana wote wa Kitanzania waende wakajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura. Ndugu zangu wana CCM, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitumie tena fursa hii kwa kuwashukuru sana na kwa imani mlionipa ya kuniteua au kunichagua kwa kura zote kuwa mteule katika kupeperusha bendera ya CCM kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. CCM oye! Ndugu zangu, tunapoadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, tuendelee pia kujikumbusha wosia wa baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye aliwahi kusema, rais wa nchi yetu anaweza kutoka chama chochote, lakini rais bora atatoka Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie kuwa wakati utakapofika, kwa kushirikiana na Mheshimiwa John Nchimbi mteule mwenza na Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi mteule wa kugombea urais kwa upande wa Zanzibar na timu nzima ya Chama cha Mapinduzi, tutaipeperusha vyema bendera ya Chama cha Mapinduzi, na nina imani wananchi watatupa tena dhamana ya kuendelea kuiongoza nchi yetu. CCM oye! Nani kama CCM? CCM baba lao, CCM mama lao. Wengine bado wanafunzi wajifunze. Ndugu zangu, kwa dhamana yangu ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, niwahakikishie wana CCM na wananchi wote kuwa kwa kushirikiana na viongozi wenzangu tutahakikisha kuwa haki inatendeka katika kupata wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Tutaleta wagombea wanaokubalika ili kuwapa wananchi wepesi wa kuweka mafiga matatu, yaani diwani, mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa Tanzania bara, lakini pia diwani, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Baada ya kusema hayo, Naomba niwatakie heri ya maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Mapinduzi!